Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Niko na Fabrizio Wabongo, mwamba kweli kweli, kwenye upande wa nani anakwenda wapi, huku kuna nini na nani wanamhitaji mchezaji fulani, tetesi zimekaaje? Basi Hansi ni miongoni mwa watu makini kweli kweli msimu huu, miongoni mwa waandishi wachache ambao walifanya stori nyingi mno kuhusiana na tetesi na mambo yakawa mwake mwake ni Hans Rafael. Mambo vipi bro?
E bana, fresh inakuwaje?
Uko vizuri?
Kitambo mzee.
Hatuonani.
Nasikia umeoa.
Bado. Lakini nipo kwenye michakato.
Mnasubiri nini vijana?
Mbona kaka bado wewe?
Eh?
Wewe mwenyewe bado mzee wangu.
Wewe ndio unatimiza miaka 52 mwakani.
Sawa basi. Bana, nataka tupige story kidogo kuhusiana na Faisal Salum Fei Toto. Dirisha la usajili limefungwa, lakini story nyingi sana zinapigwa. Kubwa zaidi nilishtuka baada ya kuona Fabrizio Wabongo anamuuliza msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe namna ambavyo dili la Faisal na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikashtuka kidogo. Nikurudishe nyuma siku mbili kwenye kipindi Crown FM, ulinukuliwa ukimuuliza Ali Kamwe kuhusiana na kweli nyinyi mmeweka mzigo mkubwa ili Fei kama atahusishwa na Simba, na inasemekana kuna huo mzigo utaingia kwenu Fei akiuzwa Simba. Ali Kamwe kama vile akapangua hivi, akasema bwana, swala zima la usajili la Faisal Salum na klabu yoyote ile waulizwe Azam FC. Sasa mimi nataka nifahamu kwenye upande wa vyanzo vyako kuna nini kuhusiana na Faisal Salum kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Wengi wanazungumza kuhusiana na dirisha dogo.
Well, Simba wanamtaka Fei.
Okay.
Mtaka Fei na Fei mpaka sasa hivi hajasaini mkataba mpya na Azam. Azam alikuwa amemofa mkataba mwingine lakini hajasaini.
Yes.
Na ni wazi Simba wanamhitaji.
Okay.
Fei amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na miezi, kwa sababu miwili haikamiliki, kwa sababu alisaini mkataba wa miaka 3 ambao unakwenda mpaka 2026.
Yeah. Ndio.
Kwa sasa hivi ni kama mwaka mmoja hivi na miezi 9, miezi 10 ili amalize mkataba wake na Azam. Lakini ukiangalia pale kuna exit clause ambayo ina thamani ya dola 500,000, kwamba endapo timu yote itamhitaji Fei au Fei atahitaji kuvunja mkataba wake, inabidi alipe dola 500,000 aweze kuondoka.
500,000, okay.
Simba wanamtaka sana Fei, na kwa ninachokijua inawezekana Fei akaenda Simba Januari au dirisha kubwa lijalo, lakini haya madirisha mawili nahisi hawezi akamwacha Fei Azam.
Na hizo ni za uhakika, maana zimetoka kwa Fabrizio.
Nahisi hawezi akamwacha.
Wakisema unahisi, sisi tunajua hizo ni za uhakika kabisa kwamba Faisal Salum ni swala la muda. Dirisha limefungwa, mtazamaji wa Data Sports, tuna akili hivyo na tunafahamu kwa sasa sio nyakati za usajili, lakini la Faisal Salum Fei Toto bado liko lina umoto umoto wake. Hansi, nataka tutazame namna ambavyo kocha Fadlu na kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuna viungo pale. Faisal Salum kama atakwenda nafasi yake, unaiona aina ya kocha na mchezaji, tunaweza tukapata kitu.
Yeah, Fei hizi timu za Tanzania Simba na Yanga hakuna namna utamwacha.
Okay.
Yaani lazima utatafuta njia sahihi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu ni mchezaji ambaye amebarikiwa uwezo mkubwa wa kupiga mashuti, kufunga magoli, ana uwezo pia mkubwa wa kukimbia eneo kubwa sana la uwanja.
Okay. Yes.
So kwa mfano kama pale Simba, nikitazama midfield ya Simba, inawezekana Fei ukamtumia kwenye eneo la namba 10 afu Jean Charles Ahoua ukamwacha atokee pembeni. Na ni kama ambavyo anatumika Awesu Awesu na Jean Charles Ahoua, kwamba wote wanaweza kucheza kwa wakati mmoja.
Yeah.
Fei akiwepo pale inawezekana ukamwambia Awesu tulia benchi, mwache Fei aingie, alafu Jean Charles Ahoua ukamwambia utakuwa na uhuru wa kwenda kushoto na kulia ili uweze ku create kutokea pembeni.
Okay.
So energy ya Fei, uwezo wa kuscore magoli na kuassist, I think Simba wanamhitaji.
Na baada ya kufanya upembuzi yako ya kinifu juu ya Faisal Salum kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ukamuuliza Ali Shaban Kamwe, lakini majibu yake hayakuwa mazuri, kwa maana kwenye kipindi namna ambavyo tulisikia ni kama vile ameescape lile swali. Hili dili linahusisha takriban shilingi ngapi za Kitanzania kama itatimia labda Fei kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa namna ambavyo vyanzo vyako vimenyaka taarifa hii?
Dola 500,000 ni bilioni 1.3. Bilioni 1.3.
Point 3. Yanga nao pia wanahusika kwenye kile ambacho inasemekana wamekiweka kwa ajili ya wao kupata kama tu mchezaji ataenda katika klabu ya Simba.
Ni story ambazo zilikuwepo, lakini mimi vyanzo vyangu vinanionyesha kwamba hicho kitu hamna.
Okay. Na mchezaji mwenyewe Yuko tayari kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba
Yeah, sure.
kwa asilimia ngapi?
Na wakati na ripoti transfer dirisha kubwa lililopita, unajua Mo alimuofa Fei tiketi ya ndege kwenda Dubai ili wafanye mazungumzo, lakini viongozi wa Azam walimzuia.
Okay. Okay.
Issue ya Fei ilikuwa serious sana dirisha kubwa sana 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 sana. Na Try Again alisafiri mpaka kwenda Zanzibar wakati Azam ameweka kambi, wakati wanajiandaa na pre-season. Unakumbuka Azam aliweka kambi kule, Try alisafiri kwenda Zanzibar kuzungumza pia na Fei.
Ndio. Okay.
Issue ya Fei to Simba ilikuwa serious sana. Yeah.
Bilioni 1 na milioni 300 za Kitanzania ndiyo thamani ya Feisal Salum Fei Toto kuvunja mkataba wake ndani ya klabu ya Azam FC. Wana lambalamba oka mikate ya jiji kidogo. Niko na mashaka hapo. Fedha hiyo huenda itakuwa ndo inaandika rekodi ya kwanza kwa wachezaji wa ndani kuuzwa kwenye timu za hapa hapa ndani kwa gharama hizo. Feisal Salum anakwenda kubadilisha thamani ya wachezaji wengine kwa kiwango cha pesa kinachoendana na thamani yake sokoni, ama hii ni kwa sababu Fei amekuwa akiimbwa sana na huenda Simba wanataka labda kurejesha yale mapigo ambayo Yanga wameyafanya hasa kwa Clatous Chota Chama.
Fei ni mchezaji mkubwa mzuri ambaye anajitunza na quality. Hii inafungua milango kwa Watanzania wote kwamba inawezekana ukijitunza, ukijitambua, ukifanya mazoezi, ukajielewa, inawezekana ukaja kununuliwa kwa pesa nyingi.
Okay. Okay.
Kama Simba watamnunua Fei kwa dola 500,000, and then sio tu Fei atakuwa ni usajili wa mchezaji wa Kitanzania aliyenunuliwa pesa nyingi, bali itakuwa ni mchezaji ghali kwenye ligi yetu. Kwa mchezaji ghali, wachezaji wengi tunawanunua kwa dola 200,000, dola 250,000, lakini dola 500,000 bado hatujafika.
Yes.
Unless ukizungumzia issue kama ya Aziz ambayo Yanga wametumia kumbakisha dola 500,000, lakini kwamba umemnunua mchezaji, sidhani kama kwenye ligi yetu tuna mchezaji wa dola 500,000. Fei atakuwa wa kwanza.
Ndio. Na kikosi cha Simba msimu huu kwa jinsi ambavyo nakitazama Hansi, tutarajie nini hasa kwenye mashindano ya kimataifa? Tumeona michezo ya kujipima nguvu imekuwa mingi sana na bado inaendelea.
Simba bado anahitaji muda. Mwalimu bado anatengeneza chemistry baina ya mchezaji na mchezaji, bado anatengeneza setup ambayo ni nzuri ambayo itaweza kuaccommodate wote wachezaji.
Okay.
So nadhani ni issue ya kusubiri miezi mitatu hivi, inawezekana Simba wakawa na timu nzuri. Inapokuja swala la kimataifa, Simba haijalishi uko katika hali gani, kimataifa huwa ana react.
Okay.
Wachezaji, viongozi wote wanajua jinsi ya kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi naona Simba wakimuondoa Al Ahly
Baada ya kumwondoa Tripoli tutarajie nini? Nusu fainali msimu huu tutaiona Fadlu atakuwa wa kwanza kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi kulingana na kikosi ambacho yuko nacho.
quarter final. Quarter final.
Quarter final tunaisubiri kwa bwana ni Hansi huyo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto, mwamba kweli kweli, miongoni mwa vijana wachache sana wa Kitanzania wanaopiga makubonda mwingi mno, na taarifa zake bwana bado zinaendelea. Dirisha la usajili limefungwa, lakini Fabrizio wa Bongo ameendelea pia kutupa madini. Tujiandae vizuri mno, kwa maana dirisha dogo ama kubwa mwamba atatua pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Nicholas John, lakini taarifa hii bwana imekujia chini ya udhamini mkubwa mno wa Bati Quality. Ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Fika kiwandani ili upate kitu kilichokuwa bora mno. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Kwa heri.